Habari za kimataifa sasa, ambapo siku moja baada ya kukiongoza kikosi cha Arsenal kushinda kombe la chama cha soka nchini England FA, kocha wa Arsenal Mfaransa Arsene Wenger amesema hatima yake ndani ya timu hiyo itajulikana siku ya Alhamisi wiki ijayo. Wenger ambaye anakuwa kocha wa kwanza kushinda kombe la FA mara saba, mkataba wake wa kuifundisha Arsenal unamalizika msimu huu na kumekuwa na minong'ono mingi kama ataendelea kubaki katika timu hiyo au ataondoka. Mfaransa huyo mwenye umri wa miaka 67 mwenyewe anasema kikubwa ni yeye kupata medali ya FA inayoashiria usiku wa kipekee kwa timu hiyo na kuongeza kuwa anajua cha kufanya, lakini kwa sasa ni kusherehekea ubingwa tu na hamna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya yale yanayokuja. Jumanne wiki ijayo bodi ya Arsenal itakuwa na kikao na baada ya hapo kati ya Jumatano au Alhamisi, Wenger anasema kila kitu kitakuwa hadharani. Arsenal hapo jana ameweka rekodi ya kushinda kombe la FA kwa mara ya 13 na kumfanya Wenger aliyejiunga na timu hiyo mwaka 1996 kuwa kocha aliyepata mafanikio zaidi kupitia kombe hilo, ikiwa ni mara yake ya saba kulitwaa. Nchini Hispania, Lionel Messi maarufu kama La Pulga usiku wa jana aliongoza karamu ya mwisho, yani send off, kwa kocha wa timu hiyo Luis Enrique baada ya kuiongoza vyema Barcelona katika ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Alaves na kutoa kombe la mfalme kwa mara ya tatu mfululizo. Mchezo wa jana ulikuwa wa mwisho kwa Enrique kama kocha wa Barcelona baada ya kuifundisha timu hiyo kwa miaka mitatu, na msimu huu umeonekana kuwa mbaya zaidi kwa timu hiyo baada ya kumaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi ya La Liga nyuma ya mahasimu wao Real Madrid, lakini wakishindwa kufanya vyema kwenye mashindano ya ligi mabingwa barani Ulaya. Katika mchezo wa jana wa fainali, goli la kwanza alilofunga Lionel Messi linamfanya kuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya soka la Hispania kufunga goli katika fainali nne tangu alipofanya hivyo nyota wa Athletic Bilbao Telmo Zarra mwaka 1950, yani miaka 62 iliyopita. Na katika tenis, mwanadada Angelique Kerber wa Ujerumani amekuwa nyota wa kwanza kufungashiwa virago katika mashindano ya wazi ya Ufaransa baada ya kupokea kipigo cha seti 2-0 toka kwa Ekaterina Makarova wa Russia. Muda wa saa 2 na dakika 22 ulimtosha Makarova anayeshika nafasi ya 40 kwa viwango vya ubora mchezo wa tenis duniani kumwadhibu Kerber kwa kipigo cha 6-2 katika seti mbili na hivyo kufanya Kerber kuwa katika wakati mgumu wa kuendelea kusalia katika nafasi yake ya kwanza kwenye viwango vya ubora mchezo wa tenis kwa upande wa kinadada. Kuondolewa kwa Kerber ni nafasi kwa Simona Halep aliyerejea baada ya kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu akiuguza jeraha na Karolina Pliskova kushika nafasi za juu katika mashindano hayo yanayoendelea huko Paris nchini Ufaransa, na endapo atafanya vyema katika mashindano hayo basi ana nafasi kubwa ya kumshusha Angelique Kerber aliyeondoshwa katika mashindano hayo. Kerber amerudi kwenye nafasi ya kwanza baada ya Marekani Serena Williams anayeshika nafasi ya pili kwa viwango vya ubora hivi sasa kujiweka kando ya mashindano akisubiri kujifungua mtoto wake wa kwanza, na kuondolewa kwake katika hatua za awali kumetajwa kama mshtuko katika mashindano hayo makubwa ya kalenda ya tennis maarufu kama French Open ama mashindano ya wazi ya Ufaransa.